Kuniambia kwamba na uwezo wa kurusha. Mimi naona sina uwezo wa kurusha. Sasa hivi nimepungua kidogo, lakini zamani ndo nilikuwa narusha sana. Lakini hata kudaka pia, mbona msemaji Masalanga anajua kudaka? Mmekazana tu kurusha kurusha.
Tunaangalia kitu ambacho watu wengi wanakizungumza sana.
Ni unique, iko ni hiyo ni utofauti wako.
Kudaka inajulikana.
Basi huo ni uwezo tu wangu binafsi. Mwenyezi Mungu ndo kanijalia.
Na
Inachagizwa na nini lakini pengine?
Mazoezi pia. Yani mimi bana nilikuwa kuna story moja nilikuwaga nacheza mashindano ya Coca-Cola, yalinikata japo sikucheza, lakini ndio maana nakwambia zamani nilikuwa narusha, nilirusha kutoka lile kule goli la chini kule Karume kule mpaka huku likagonga bati iliyoandikwa TFF. Ndo hapo pakanitoa bwana, naambia huyu mkubwa huyu, kumbe wala ilikuwa na nini. Ndio yani zamani ndo nilikuwa narusha sana, lakini sasa hivi nimepunguza sababu sijui labda umri unaenda, sijajua.
Masalanga mchezaji gani huwa anawahi sana mazoezini?
Masalanga. Wewe hapa leo wa kwanza umemwona nani?
Masalanga.
Hapa uwanjani wa kwanza umemwona nani? Mimi lazima niwahi.
anayechelewa
Anachelewa? Baka. Subiri hapo. Si utamuona yuko wapi Baka? Unamuona Baka?
Baka yule pale ndiye.
Yuko wapi?
Yule amefika si muda mrefu.
Sasa kumbe umemuona sasa amefika muda wa kufika saa ngapi? Saa 9. Sasa hivi angalia saa yako, dakika ngapi amefika? Huyo ndo Baka.
Kitu gani huwa unafurahi sana ukiwa mazoezini? Unafurahia sana mwalimu akitoa mazoezi magani?
Kwanza mazoezi ambayo yanatolewa. Unajua huku tofauti na huko nilipotoka. Huku mazoezi sio masiara huku.
Ulikotoka huku ndo yamezidi sana.
Huku amezidi kwa sababu una level jinsi iliyokuwepo. Sababu hizi timu kubwa hizi lazima upate ushindi. Yaani unafanya mazoezi ya yani yana pia ya ziada. Kwa hiyo hivyo.
Mpaka kufika sasa Masalanga na yupo kwenye uzi wa wananchi. Ni tukio gani ambalo anasema kwenye kare yangu ya soka mpaka kufika sasa hivi siwezi kulisahau?
Baya uzuri.
Tuanze na zuri.
Kwanza kufikisha timu ya taifa. Yaani nimevunja rekodi, nimevunja rekodi. Nyie si mnaona kawaida huku, mimi huko Morocco nimevunja rekodi. Sasa kama nyie mtajua wenyewe rekodi gani mkatafute sasa. Mimi mwenzenu Morocco nimevunja rekodi. Kwanza hiyo ndo kitu ambacho kimenifanya nimefurahi sana. Yeah. Kitu kibaya. Watu wabaya sana. Basi watu wanaongelea watu vibaya. Kitu kinakata. Kuna mtu mmoja aliongelea, sio jambo zuri kuongea kwenye media, lakini Mungu huwa anapanga kila kitu. Na hata juzi wakati narudi kambini nilikatiwa tiketi na ndege na Yanga, nikakutana naye kwenye ndege. Ni kiongozi mkubwa, alinichafua, sikupenda. Hilo tukio ndo nalikumbuka mpaka naenda kaburini nitalikumbuka.
Hautomsamehe.
Nikiwa naliongelea kidini kwetu sisi, ukiwa unaliongelea mara kwa mara unakuwa bado hujamsamehe, si ndio?
Ndio.
Lakini hapo sijui nisemaje, lakini ni tukio ambalo sio zuri na siwezi kulifuta kwenye kumbukumbu yangu. Yaani hata aje nani, yaani katika tukio langu hata utanifuta yote, lakini hiyo haliwezi kuondoka.
Masalanga, sisi waandishi wa habari wa michezo kuna wingi sana wa taarifa za mitandaoni.
Naam.
Wewe unapata muda kupitia comment za wanamichezo au wachambuzi na zinawaathiri.